Na huu ni wasaa wa Afrika Sasa. Afrika Sasa kwenye Caribbean Experience.
Habari za wakati huu msikilizaji, hii ni Afrika Sasa na mimi ni shangazi yako Vailema. Afrika ni tunu, Afrika ni Eden. Karibu tufahamishane mengi kwenye Afrika Sasa. Na leo hii nitaenda kukujuza kuhusu mtu tajiri kuwahi kuishi duniani, na mtu huyu anatokea Afrika, lakini Waafrika wengi wamekuwa hawaijui historia ya mtu huyu. Tafadhali nipe sikio na tusonge sote hadi tamati. Mwandaaji ni producer wetu yule mkali Eugene Peter, na inasimuliwa kwako na mimi shangazi yako Violet Lema. Najua unafahamu kuwa mwanzilishi wa Amazon Jeff Bezos ndiye mtu tajiri zaidi duniani, au wakina Bill Gates, Elon Musk na Mark Zuckerberg. Sikatai, lakini je, wajua kuwa hawa wote sio watu tajiri kuwahi kuishi duniani? Taji hilo linadaiwa kumilikiwa na MansaMussa, na huyu ni mfalme wa karne ya 14 kutoka Afrika Magharibi ambaye utajiri wake haukuweza kuhesabika. Mtu huyu anatoka bara la Afrika na rekodi yake mpaka sasa hakuna aliyeweza kuivunja, kwani utajiri wake ulikuwa mkubwa kupitiliza, akimiliki mali nyingi na dhahabu wakati wa karne hiyo ya 14.
Musa Keita the First is better known as MansaMussa. Musa Keita became the 10th ruler or Mansa of Mali, controlled territories that were rich in gold, salt, and copper.
MansaMussa anaongoza katika orodha matajiri 10 waliowahi kutokea katika dunia hii, akifuatiwa na Agustini Kaisar aliyekuwa mfalme wa Roma aliyeishi miaka 63 BC hadi miaka 14 AD, huku namba 10 ikishikwa na mtawala wa Libya. Huyu ni Muammar Gaddafi, anakadiriwa kuwa na utajiri wa kiasi cha dola za Kimarekani shilingi bilioni 200. Umejifunza nini? Waafrika wawili wapo katika orodha matajiri 10 kuwahi kuishi duniani, na hii ni kwa mujibu wa mtandao wa money.com. Na nimevutiwa sana kuja na makala hii ili kuwaamsha Waafrika waliolala wakikubali vya kuambiwa na mabeberu kuwa Afrika ni masikini. Hapana, Afrika sio masikini, Afrika ni tajiri. Wakikuuliza kasema nani, waambie nimesema shangazi, kisha uwalete kwangu niwape fakti za hayati Magufuli na miamba wengine wa Afrika.
From the north to the south, from east to the west, tunatakiwa tusimame pamoja. Saa nyingine hata hii migogoro inaletelezwa na wenzetu. Ni lazima sasa Waafrika tuamke kwamba inawezekana migogoro mingine inaletelezwa kwa makusudi kwa sababu we are very rich.
Africa is rich and not poor.
Sababu acha nikupe taarifa za mfalme wa dhahabu kutoka Afrika, baba yetu tajiri namba 1 wa dunia. Hapa namzungumzia MansaMussa ambaye utajiri wake hata mabeberu walishindwa kuhesabu.
As soon as the Catalan Atlas was published, European leaders started sponsoring so-called explorers to Africa with the sole purpose of finding the source of Mansa Musa's gold.
MansaMussa alizaliwa mwaka 1280 katika familia ya watawala. Nduguye Mansa Abu Bakri alitawala ufalme huo hadi mwaka 1312 wakati alipoamua kwenda safari. Kulingana na mwanahistoria wa karne ya 14 Shibab al-Umar, Abu Bakri aliandika kuwa alikuwa anapendelea sana kuiona bahari ya Atlantic na kile ilichokuwa nacho, hivyo alipenda kwenda katika fukwe za bahari hiyo katika swala zima la kupunga upepo. Aliripotiwa kuanza safari na msafara wa meli 2000 na maelfu ya wanaume na wanawake pamoja na watumwa ambao kwa pamoja waliamua kufunga safari na kusafiri kwenda Atlantic, ambapo vitabu vinasema kuwa walienda na hawakurudi tena. Lakini wengine kama vile mwanahistoria wa Marekani Ivan Van Sertima anadai kwamba waliwasili Marekani Kusini, na hii ni mara baada tu ya safari yao hiyo ya Atlantic, lakini hakuna ushahidi uliobainisha moja kwa moja kuhusiana na hili.
Afrika Sasa kwenye Caribbean Experience.
MansaMussa I, the richest man that ever lived, as some sources say. There weren't many African empires, but the Mali Empire was one of the most important. MansaMussa was a very important emperor and conqueror of that time, and he's still remembered to this day for all of his achievements and most of all his lavish lifestyle and wealth.
Ukweli ni kwamba MansaMussa alirithi ufalme ulioachwa nyuma na nduguye, lakini chini ya uongozi wake ufalme wa Mali uliimarika kwa kiwango kikubwa, akiunganisha miji takriban 24 ikiwemo Timbuktu. Ufalme wake Ulipanuka kwa takribani maili 2000 kutoka bahari ya Atlantic hadi nchini Niger, akichukua sehemu ambazo ndizo Senegal ya sasa, Mauritius, Mali, Burkina Faso, Niger, The Gambia, Guinea Bissau na Ivory Coast. Ardhi hizo zote zilikuwa na mali asili kama vile dhahabu na chumvi. Wakati wa utawala wa MansaMussa, ufalme wa Mali ulikuwa ukimiliki takribani nusu ya dhahabu zote duniani kulingana na kumbukumbu ya Uingereza, na mali yote hiyo ilimilikiwa na mfalme huyo. Kama kiongozi, MansaMussa alikuwa na uwezo wa kufikia utajiri wa kiwango chochote kile duniani. Hiyo ni kulingana na Kathleen Bickford ambaye ni mtaalamu wa sanaa ya Afrika katika chuo kikuu cha Northwestern.
African King Musa Keita I was richer than any modern document can describe. As Time Magazine's Jacob Davidson wrote, there's really no way to put an accurate number on his wealth. In other words, modern terminology just can't capture all the money this king had.
Vituo vikuu vya kibiashara ambavyo vilikuwa vikifanya biashara ya dhahabu na bidhaa nyingine vilikuwa chini ya himaya yake, na alijipatia mali nyingi kupitia biashara hiyo, na aliongezea zaidi na zaidi utajiri wake. Historia ya shujaa huyo wa Afrika ni ndefu sana. Natamani sana niendelee kusimulia kuhusu safari yake ya kwenda Maka ambayo ipo katika historia mpaka leo. Je, unatamani kufahamu nini kilijiri katika safari hiyo? Tukutane wiki ijayo hapa hapa kwenye Caribbean Experience. Mimi ni shangazi yako Vailema. Mwandaaji ni producer wangu mkali Eugen Peter. Endelea kuwa nasi.
Afrika Sasa kwenye Caribbean Experience.